السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. ثم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na kikao chetu cha Qur'ani katika suratu Luqman, leo tukiwa tuianza aya nambari 17, aya inayosema: ya bunayya, ewe kijana changu, aqimis salata, simamisha swala, waamur bil ma'rufi, na uamrishe mema, wanha anil munkari, na ukataze maovu, wasbir, na usubiri, ala ma asabaka, juu ya yale ambayo yamekupata wewe. Inna dhalika, hakika hilo, min azmi al-umuri, ni miongoni mwa mambo yenye kuazimiwa kwa uwajibu wake. Hii ndiyo aya ambayo tutatarajia Mwenyezi Mungu akituwezesha tutakuwa nayo katika darsa yetu ya leo ya sura hii ya Luqman. Aya hii ni katika muendelezo Wa mawaidha na nasaha ambazo Luqman alizielekeza kwa mtoto wake, ambapo aya ya nyuma Mwenyezi Mungu alisema ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Kwa hiyo aya hii ambayo tunayo leo ni mwendelezo wa mawaidha na nasaha za Luqman kumwambia kijana chake. Sasa baada ya nasaha iliyopita alomwambia mtoto wake kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho chafichika kwake, hata kile ambacho kiko ndani ya jiwe, jiwe ambalo lina tundu dogo kule ndani, kile kilichoko hakifichiki mbele ya Mwenyezi Mungu, na yale ambayo yanafanya ndani ya hilo jiwe pia Mwenyezi Mungu ayajua. Ikiwa Mwenyezi Mungu ana ilmu mfano huo na zaidi, basi na wewe kijana changu ukifanya jema Mwenyezi Mungu alijua, na ukifanya baya pia Mwenyezi Mungu alijua. Sasa maneno ya leo aendelea kumuhusia kijana chake na kumpa wadhi, amwambia ya bunayya aqimis salata, ewe kijana changu simamisha swala. Na katika nasaha ama wadhi wa aya hii amechagua mambo manne. Kwanza amemwambia mtoto wake asimamishe swala, la kwanza. Pili, amwambia mtoto wake aamrishe mema, la pili. Tatu, amwambia mtoto wake akataze maovu. Kisha la mwisho amwambia la nne, subiri katika yale ambayo yatakupata. Swali, amrisha mema, kataza maovu, subiri katika matatizo ambayo yatakujia. Sasa tuanze na la kwanza kulingana na aya, tukiyazungumza na kuyachambua pole pole. Ameanza kwa kumwambia kijana chake aqimis salata, ewe kijana changu simamisha swala. Swala ndugu zangu ni moja ya zile arkanul islami al-khamsa, nguzo tano za Uislamu, ikiwa ya kwanza ni shahada, kisha ya pili ndio nini? Swala. Swala imetofautiana na zile nguzo zingine zote zilizobakia, pamoja na ibada zote tunazozifanya Waislamu. Kivipi? Kwa sababu swala ndiyo ibada peke yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia Mtume sallallahu alayhi wasallama mubashara, yani live, hapo kwa hapo Mwenyezi Mungu na mtumi, hii hapa swala nakupatia, tofauti na ibada zingine. Sote tunajua kwamba mtumi alipelekwa safari ya al-Isra wal Mi'raj, akapelekwa mpaka mbinguni, uwingu wa saba na zaidi. Huko ndio Mwenyezi Mungu akampatia ibada ya nini? Ibada ya swala. Kwa hiyo swala ndiyo ibada pekee yake ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mubashara, na ndio maana ikawa swala haipomoki kwa Muislamu kwa hali yoyote awayo, isipokuwa mwanamke awapo katika ada yake ya mwezi. Lakini hali zilizobakia hakuna hali hata moja ambayo ikikufikia wewe utasema hivi sasa swala imeniondokea, mimi si lazima tena kuswali. Swala haimpomokei mtu kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu. Wakati zile nguzo zingine nne zilizobaki zaweza zikapomoka kwako. Kwa mfano, kupiga shahada mbili, Mtu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kupiga shahada mbili kwaweza kukapomoka kwa bubu, mtu ambaye hawezi kuzungumza, ina maana hawezi kuingia katika Uislamu kwa kuwa yeye ni bubu, hawezi kutamka shahada. La, kutamka kwake kutapomoka, kutakuwa na njia nyingine, lakini njia yake itakuwa sio ya kutamka shahada. Hizi nguzo tano zaweza zikapomoka kwa mtu. Saumu, wangapi ambao leo saumu kwao si lazima, kwa moja ya dharura ambazo anazo. Kuna ambao kilichozuia kufunga ni utu uzima, amefikia umri hawezi tena kufunga, saumu yapomoka, yapatia option nyingine. Zaka, wangapi katika sisi zaka kwetu bado haijakuwa faradhi? Kadhalika hija, wangapi katika sisi pia hija kwetu bado haijawa faradhi? Sasa hizi nguzo tano zaweza zikampomokea mtu. Wanazuoni wakwambia isipokuwa swala haipomoki, na kwa namna moja ama nyingine shahada hazipomoki. Yani waweza wewe ukaishi maisha yako yote haujawahi kupractice saumu wala kupractice zaka wala hija, wewe umepractice tu shahada na sala katika zile nguzo ngapi? Tano za Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia swala ni nguzo ya dini, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini yetu ya Uislamu. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, anayeisimamisha swala amesimamisha dini. Waman hadamaha faqad hadama ad-din, avunjaye swala amevunja dini. Kwa nini? Kwa sababu swala ni kitu msingi sana kwetu sisi Waislamu. Kisha kuna kitu arkanul Islam ambazo ni hizo tano, na kuna arkanul muslim. Kuna nguzo za Uislamu tano, kisha kuna nguzo za Muislamu mwenyewe. Wanazuoni wakwambia nguzo za Muislamu mwenyewe ni ngapi? Ni mbili, ni shahada na swala. Huwezi kuwa Muislamu kama huna shahada wala huna swala. Kwa mfano, mtu amepiga shahada lakini haswali, si Muislamu. Mtu yuwaswali hajapiga shahada, pia si nani huyo? Si Muislamu. Kwa hiyo nguzo zote zile tano ni arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Na Muislamu mwenyewe ana nguzo zake ambazo ni ngapi? Mbili, shahada na swala. Jiangalie hapo. Zile zingine zilizobakia, saumu Ramadhana, itau zakati na hajjul baiti, hizi zaweza zikawa hazijampasa mtu, lakini hakuna namna katika shahada na katika swala, kila Muislamu lazima awe nazo. Kisha unapolizingatia neno la adhana, utaikosa vipi na utaiacha vipi swala? Wakati unapomsikia mwenye kunadi yuanadi, yuasema Allahu Akbar. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote kinachokushughulisha. Kwa hiyo ikiwa ni mtu yuko kwenye biashara akasikia Allahu Akbar, manake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko biashara inayokushughulisha hivi sasa. Acha biashara, wewe ndio kamwabudu Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mtu uko kwenye kazi, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko hiyo kazi ambayo wewe waifanya. Mtu yuko kwake, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wewe kuwa kwako. Utaweza vipi kukosa kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alikuja yule sahaba mmoja ambaye ni katika wenye kuadhini katika msikiti wa Mtume, akiitwa Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba wa Mtume. Lakini sahaba huyu pamoja na kwamba ni muadhini wa Mtume, Mwenyezi Mungu alimuonja, alikuwa kipofu, haoni. Ibn Ummi Maktum huyu anapoishi na msikiti wa Mtume ulipo, Kidogo nikijihatua. Akaona kwa kuwa mimi ni muadhini pale msikitini kwa Mtume, Mtume alikuwa na waadhini watano takriban. Kwa kuwa mimi ni muadhini msikitini kwa Mtume, acha nende nikamuombe kwamba swala ya alfajiri ni swali ya nyumbani. Hiyo moja tu. Akaja kwa Mtume na udhuru wake na hoja zake, na ukizisikiliza zaingia akilini. Amwambia Mtume, innal madinata kathiratal hawami wadawab, ya Rasulullah, mji wetu wa Madina una wanyama wengi, una wadudu wengi, na mimi kutoka kule kwangu mpaka msikitini alfajiri, hapo katikati lolote laweza tokea, naweza kumbana na nyama, naweza kumbana na kadha, naweza kumbana na kadha. Je, waniruhusu ni swali nyumbani salatul fajri? Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumsikiza na hoja zake ni za msingi, Mtume akamwambia naam, swali nyumbani alfajiri. Ukizingatia yeye mwenyewe ni kipofu, amwambia Mtume nakaa mbali na njia ndio kama hizo, na sina mtu wa kunileta msikitini. Alitaja hiyo pia, sina mtu wa kunileta alfajiri, kwa hiyo naweza nikatembea naingia kwenye shimo na mimi sijui. Kwa hiyo hizi ni sababu za msingi. Mtume akamwambia sawa sawa, swali nyumbani. Bwana alipogeuza njia yuwaenda zake, ujue huyu anayemweleza Mtume kwanza ni kipofu, pili yuwakaa mbali na msikiti ulipo, lakini pia si mtu wa kutoroka msikitini, ni muadhini wa Mtume. Maana yake ni kusema swala zingine zote huwa yashindia wapi? Msikitini. Hata akitoka atoka akafanya shughuli gani? Kwa hiyo muda mwingi ama muda wote yuko msikitini. Amekuja kuiombea moja tu alfajiri. Mtume alipomruhusu bwana yuaenda, kisha Mtume akamuita akamwambia ngoja ngoja, akamuuliza swali moja tu, akamwambia hal tasma'u hayya ala salati hayya ala alfalah, waisikia hayya ala sala na hayya ala alfalah? Yani hapo nyumba yako ilipo huku kukiadhiniwa sauti yafika kwako japo kwa mbali. Akamwambia Mtume, naam, naisikia hayya ala salati na hayya ala alfalah. Mtume akamwambia idhan faajib, kama wasikia jibu. Manake toka nyumbani na tabu zote ulizozitaja, si kwamba sikukuelewa, nimekuelewa, lakini toka hivyo hivyo uje msikitini. Idhan faajib, njoo hivyo hivyo msikitini. Ichukue hii ni hadithi na namna Mtume alivyomwamrisha sahaba wake Ibn Ummi Maktum, kisha halafu uilete kwetu mimi na wewe ambao hatuna sababu zozote za msingi, hatuna udhuru wowote na tuna matata katika sala. Sahaba mtukufu, muadhini wa Mtume, kipofu tena yuakaa mbali, Mtume amemnyima udhuru wa kuswalia nyumbani, amwambia idhan faajib, jibu, njoo msikitini uje uswali, kuonesha ule umuhimu ambao wapatikaniwa katika swala tano na namna gani Muislamu hatakaniwi kuwa ni mtu mwenye kuziswali swala namna atakavyo yeye. Kisha ndugu zangu, swala Mwenyezi Mungu ameifanya ndiyo ibada peke yake ambayo yuanza kufundishwa mtoto kabla afikie wakati wake. Hakuna ibada nyingine. Tunapofundisha watoto kufunga, tutawafundisha watoto wetu saumu. Pengine mtoto ana miaka 8 mingapi aanze kufunga polepole. Ile kumfundisha kufunga tutamfundisha tu, lakini hakuna mahali pana hadithi ya Mtume ya kwambia mtoto wako anza kumfundisha kufunga akiwa na miaka kadhaa. Mtume hakuyasema maneno hayo kweupe. Ni wanazuoni wamechukua ile hadithi ya kwamba tuwaamrishe watoto kuswali wakiwa na miaka 7, wakakisia na ibada zingine kwamba ikiwa swala wafaa umfundishe akifika miaka 7, Ibada zingine pia nazo wafaa uanze kumzoezesha akiwa na miaka mingapi? 7. Kwa hiyo kufunga pia utaanza kumzoezesha akifika hapo, kama ni kusoma, kama ni kadha, lolote lile katika ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha kwamba ulimi wa mtume utamke ya kwamba mtoto yoyote akitimiza miaka 7 basi aanze kukochiwa katika jambo la swala. Hapa pana jambo muhimu tutakacholifahamu. Jambo gani? Tufahamu kwamba swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka jukumu lake liko kwa mzazi. Yaani mimi na wewe ambao ni wazazi tuna watoto, Mwenyezi Mungu atutaka sisi ndio tusimamie jambo la swala kwa watoto wetu. Yaani mtoto haswali mwenyewe, mtoto hufundishwa kuswali kuanzia akiwa na miaka mingapi? 7. Sasa Mtume aliposema muru auladakum bisalah, waamrisheni watoto wenu swala, wa hum abnau saba, na ilhali wana miaka 7. Mtume alipoanza kutuambia hivi ni kwamba yatujulisha jambo la swala liko juu yako wewe mzazi. Mtoto asiposwali, masula wa kwanza atakayeulizwa ni wewe mzazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtamsha Mtume kwamba jambo la swala anayeanza kulishughulikia kwa mtoto ni nani huyo? Ni mzazi. Yawaje mtoto wako haswali, wewe mzazi upo? Yawaje mtoto wako hataki kumsujudia Mwenyezi Mungu, wewe mzazi upo? Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua jambo la swala akaliweka mikononi mwa mzazi, na ndio maana pia akamruhusu mzazi huyo huyo anao uwezo wa kumchapa mtoto wake ikiwa jambo la swala halitaki. Uwezo ukapewa wewe kabisa. Mtume akatwambia wadhribuhum alaiha, wapigeni hao watoto watakapoiacha swala. Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekupa wewe jukumu la kuisimamia swala, pia akakupa jukumu la kumchapa mtoto ikiwa hataki kuswali. Mchape mtoto wako pale unapotaka kumlea kimapenzi na kimahaba sana, kwamba mtoto wako asiposwali mwenyewe achekacheka naye kwamba mbona huswali wewe, swali wewe bana, mimi angalia swali mwenyewe hata si lolote. Hivyo sivyo alivyofundishwa na Mtume. Mtume alipokufundisha swala, anza kumfundisha miaka 7, kumchapa akifikisha 10 bado hataki, anza kumchapa, yuenda 15 huyo. Akifika 15 awe tayari jambo la swala ashalizoea, mchape. Kule kumchapa ndio kumpenda kabisa, kule kutomchapa ndio kutompenda ule mtoto. Hebu chukulia mfano, mtoto wako umemuita kumtuma, ukamuita leo juma ngapi? Leo Jumanne, ukamuita leo asubuhi umtume, akakataa, ukamwacha. Ukamuita saa 6 mara pili umtume, akakataa, ukamwacha. Ukamuita mara ya tatu alasiri umtume, akakataa. Kwanza atafika alasiri, yani mara ya tatu wamtuma na yuakataa, atafikisha mara tatu. Wewe kama mzazi umtume mara tatu akatae, lazima kichapo kitamwandama mtoto huyo. Mekutuma mara kwanza, mara pili, mara tatu, wewe hutaki. Lakini tumfanye ni mzazi ana huruma, akamtuma na mara ya tatu mtoto akakataa, akamtuma na mara ya nne mtoto akakataa, akamtuma na mara ya tano mtoto akakataa. Mzazi huyo ana huruma nyingi sana. Siku ya pili akamtuma tena mara ya kwanza. Hivi huyu mtoto babake atamwacha mpaka lini? Hamtie adabu kwamba kila nikikutuma wewe hutaki, atamwacha mpaka lini? Tumeenda mbali sana tuliposema amemtuma mara kwanza akakataa, mara pili akakataa, mara tatu. Tumeenda mbali sana. Mara ya kwanza akimtuma akikataa, kichapo tayari. Mimi nakutuma wewe wakataa, wewe wajua mimi ni nani kwako? Sasa wewe hebu zingatia, Mwenyezi Mungu hakukutaka umchape mtoto wako kwa kuacha swala siku ya kwanza.
Amekupa nafasi ya miaka 3, 7, 8, 9, 10, ama 8, 9, 10, miaka 3. Wewe wataka nao ufundishe mtoto wako swala, hataki. Mwaka mmoja una siku 360 na ngapi? 65 mara tatu. Kila siku moja katika hizo 365 ina swala 5. Yamkatalia Mwenyezi Mungu kwa siku moja mara 5, mara 60, mara 365 za mwaka. Umemwacha. Mara 365 za mwaka wa pili, mara 5 5 kila siku, umemwacha. Mwaka wa tatu umemwacha. Yaani wewe haki za Mungu wala hazikushughulishi. Ingekuwa zako wewe ndo mkali kweli kweli. Mimi mtoto kila nikimtuma hataki, nitamuonesha leo huli ulale hapa, katafute mahali ulale, mimi na wewe tusijuane tena. Mambo yako wewe ndo mkali kukasirika, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu habari hupati, ya swali asiswali tanga la mwenyewe. Ndio maana utaona watoto wetu jambo la swala hawalizingatii kabisa. Sasa ikiwa wewe mzazi mwenyewe huswali kamwe, kwanza ikiwa yule mzazi mwenyewe haswali, mtoto ataswali? Mzazi amwambia mtoto nenda kaswali, kisha ameketi tu mwenyewe. Nenda kaswali, ameketi tu. Mtoto ataswali wapi? Waanza wewe, wamwekea mtoto mkazo, wamchapa kama walivyoamrishwa na Mtume, mtoto anyoka. Lakini angalia watoto wetu leo, swala hawana habari nazo kabisa, wala hawazitaki. Hali hiyo hiyo nenda kwa wake zetu, balaa lingine, balaa kabisa. Wake zetu hawaswali isipokuwa wale Mungu aliowahifadhi. Hawaitaki swala wake zetu. Mtu asubuhi kumsujudia Mwenyezi Mungu aona uzito, alasiri, magharibi, isha, na wewe mwenyewe waona si lolote, wampa tu pesa za matumizi, kila kitu, huoni shida. Yaani mke wako haukazani naye kuhusu jambo la swala, makosa. Tusema mara kwa mara, yule bwana mmoja alipokuwa kila akimwambia mke wake swali, mke mwenyewe ana habari, mke wangu swali, mke ashughuliki. Mume akaona nitamfunza kwa namna nyingine huyu, yeye haswali, nitamfundisha tu ataswali. Mume naye akaanza mambo ya mke hayatilii maanani. Mke atamwambia mme wangu kuna harusi, nahitajia pesa kiwango kadhaa, maandalizi ya hiyo harusi. Mume atamwambia mmesikia, kisha ta ashughuliki. Mke ataketi, jambo litamkera, mimi nilikwambia nataka pesa fulani, wewe mbona hujanipa mpaka leo, harusi yakaribia. Mume yamjibu hapo, ile somo yampa, amwambia pale utakapoanza kuyatilia mambo ya Mwenyezi Mungu muhimu, na mimi mambo yako pia taanza kuyatilia umuhimu. Ikiwa ya Mungu huyatilii muhimu, na yako pia sitatilia umuhimu. Yaani kama ya Mungu hayana umuhimu, yako ndo kabisa sishughuliki nayo. Shughulika na ya Mola wetu, utaona nitakavyoshughulika na mambo yako. Mke akiketi mara amwambia mume wake kadhaa, mume wangu kuna nguo nimeona, mume wangu kuna jambo. Mume amwambia sawa, nimesikia mke wangu. Leo mume wangu rudi mapema, kuna kitu nataka tuzungumze. Sawa. Mume arudi mchelewa, mimi nilikwambia rudi mapema, kuna jambo tushauriane. Mume amwambia pale utakapoanza kuyatilia umuhimu mambo ya Mwenyezi Mungu, na hapo hapo mimi taanza kutilia umuhimu mambo yako. Kwa hiyo wewe jiangalie wewe tu, wataka niyashughulikie mambo yako sawa, shughulika na mambo ya Mola wetu. Haushughuliki na mambo ya Mola wetu, na mimi sishughuliki na mambo yako. Namna hiyo mpaka ule mkiingia katika laini. Lakini ukija upande wetu sisi, hata kwanza hatushughuliki kamwe kuwaamrisha wake zetu kuswali, hatushughuliki. Sasa jambo la swala liko chini ya mzazi, na kwa kuwa liko chini ya mzazi, ndiyo maana twaiona aya leo, Luqman amwambia mtoto wake, amwambia ya bunayya aqimi salata. Mbona Luqman aingilie yeye mambo ya swala ya mtoto? Mbona aingilia yeye, amwambia mwanangu simamisha swala? Kwa sababu ajua kwamba jambo la swala liko jukumu la nani kwanza? La mzazi, kabla ya kwenda kwa mtoto. Pale mtoto anapoharibika upande wa swala, masul wa kwanza atakaye kwenda kuulizwa ni nani? Ni mzazi. Ndio hadithi ya Mtume maarufu, Mtume alipotuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga na kila mmoja atakwenda ulizwa kuhusu alichopewa na Mwenyezi Mungu kukitunga. Kila mmoja atakwenda ulizwa. Mume ataulizwa, mke ataulizwa, kila mmoja, hakuna atakayeachwa. Ukisoma hadithi ya Mtume imeanza juu kwa amir, ikamaliza chini kwa mfanyikazi. Yule kiongozi ndio juu ataulizwa, na mfanyikazi chini pia naye ataulizwa kuhusu mambo aliyoachiwa pale nyumbani kuyaongoza, aliyapeleka namna gani. Sasa Luqman leo atufundisha katika aya hii ni kwamba jambo la swala jukumu lake ni mzazi alishughulikie kwa mwanawe. Ndio maana akatwambia ya bunayya aqimis salata, e mwanangu simamisha swala. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili akamwambia mtoto wake wa'mur bil ma'rufi, mwanangu amrisha mema, wanha anil munkar, jambo la tatu, na ukataze mambo ambayo ni ya munkar. Amwambia mtoto wake kabisa, mwanangu amrisha mema, kataza maovu. Kuna kitu ambacho kwamba wengi wetu huwa tukisahau. Kuna kukamilika wewe na kuna kukamilisha wengine. Kwa mfano, mimi nikiwa nimekamilika lakini wengine sijawakamilisha, maana yake maisha yangu yako hatarini, kwa sababu nilokamilika mimi peke yangu, wengine bado hawajafanya nini? Hawajakamilika. Lakini nikikamilika mimi nikakamilisha na wengine, maana yake maisha yangu yana raha, kwa sababu mimi nimekamilika na wengine pia nimewafanya nini? Nimewakamilisha. Sasa kukamilika kwako wewe peke yako ni pale unapoziswali swala tano. Swala tano za kukamilisha wewe peke yako, za kupa imani wewe peke yako, zile swala tano. Na wengine watakamilika vipi? Kuwakamilisha wengine sasa ni uwaamrishe mema na uwakataze nini hayo maovu. Pale umuamrisha kwa mtu mema wamkamilisha, umkatazapo na maovu wamkamilisha. Kwa hiyo wewe kwa kukamilika kwako, kwa sababu ya swali ukakamilisha na mwingine, maisha yako yako salama, maisha yako yako kwenye amani. Leo hii tukibakia sisi tu twaswali, lakini hatuamrishi mema wala kukataza maovu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba waliotuzunguka nje watatudhuru, kwa sababu roho zao hazina imani. Ni sisi tu ndio wenye imani, wao imani hawana, kwa hiyo watatudhuru. Lakini tukiswali sisi tukakamilika, kisha tukawageukia na wao kuwakamilisha. Kuwakamilisha ni vipi? Twawaamrisha mema na twawakataza maovu. Twamwambia mtu unapokwenda sivyo, Mwenyezi Mungu hapendi, ndio kumtia imani na yeye sasa twamkamilisha. Tunapomwambia mtu Mwenyezi Mungu hapendi tabia hiyo, Mwenyezi Mungu hapendi mwenendo huo, kwa nini hauswali? Kwa nini wazungumza urongo? Kwa nini wewe ni mwizi? Kwa nini? Pale ndo twamkamilisha na yeye yule mtu. Tukimkamilisha na yeye, maana yake sasa ndio na sisi maisha yetu yako kwenye amani, kwa sababu sisi tumekamilika na wao tumewafanya nini? Tumewakamilisha. Sasa kukamilika kwetu sisi ni swala ambayo Luqman ameanza kumwambia mwanawe, ya bunayya aqimi swalata, ni kama anamwambia mwanangu swali ili ukamilike. Lakini usisahau ukakamilika wewe tu, kamilisha na wengine. Wengine utawakamilisha vipi? Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha yaliyo mema na ukataze yaliyo maovu. Sasa pale unapoamrisha mema na kukataza maovu, wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapata mafungu mawili. Fungu la kwanza utakalolipata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupa thawabu za swala. Fungu la pili, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu za kuwaita wengine katika kheri Kwa kuwaamrisha mema na kuwakataza maovu. Na ndio maana ukaona tuambiwa jambo la da'wa, kuamrisha mema na kukataza maovu, si jambo la watu fulani, ni jambo letu sote. Kumwamrisha mtu mema, kumkataza maovu, si lazima aje bwana fulani, wewe pia ni jukumu lako. Kwa nini jukumu lako? Kwa sababu umkamilishe na yule mwenzako. Kuna mtu mimi namfikia, nitamwambia. Kuna mtu mimi simfikii, wamfikia wewe, mwambie wewe. Hauwezi keti wasubiri mpaka nimfikie mimi wakati mimi siwezi kumfikia. Kuna mtu nikimwambia mimi atabadilika haraka, kuna mtu ukimwambia wewe ndio atabadilika haraka. Dawa ni jukumu letu sote. Sasa unapofanya al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar, mbele ya Mwenyezi Mungu wapata thawabu mbili. Kwanza umekamilika wewe, pili wawakamilisha wengine kwa kule kuwaamrisha mema na kuwakataza maovu. Sasa katika maajabu ya sehemu hii ya aya ya bunayya aqimis salata, kabla ile wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, maajabu yaliyoko ni kwamba sisi tumezoea tunaposikia kusimamisha swala, mbele yake twasikia na kutoa zaka. Tumezoea mara kadhaa aqimu salata alafu wa atu zakat, ndivyo tulivyozoea katika Qur'an. Na sehemu hii kwa kuchunga mazoea yetu ilikuwa pia iseme ya bunayya aqimis salata wa ati zakata, mwanangu simamisha swala na utoe zaka, iwe tumekwenda kwa ile ile namna tulozoea ile. Lakini hapa jambo la zaka halikutajwa. Wakati jambo la zaka katika Qur'ani, kilima cha zaka kimekuja takriban mara 32 katika Qur'ani. Baadhi ya mara hakikuja kwa maana ya zaka, kimekuja kwa maana ya utahara tu, kama Mwenyezi Mungu aliposema akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin zakiyatan, pale sio zaka, ni utahara. Na jibu lake mbele lilipokuja fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, zakatan pale si zaka, ni utahara. Mwenyezi Mungu aliposema wa hananan min ladunna wa zakatan, kilima cha zaka kiko katika Qur'ani. Mara nyingine huja kwa maana utahara, nyingine huja kwa maana ya zaka. Mwenyezi Mungu aliposema wama ataitum min riban liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allahi wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifun, na namna kama hiyo. Hapa kilima cha zaka hakikuja, imekuja tu ya bunayya aqimis salata. Wanazuoni katika kututolea tafsiri, yani kutuchambulia hapa, watuambia huyu mtoto wa Luqmani alikuwa ni mdogo. Wako waliosema ni mkubwa, wako waliosema alikuwa bado ni mdogo. Luqman alipomuamrisha swala ni kwa sababu yajua jukumu la swala liko kwa mzazi, ndo akamwambia mtoto wake, mwanangu swali. Ama zaka hakumuamrisha kwa sababu zaka ni kwa mtu ambaye yajimiliki yeye mwenyewe, na mwanawe alikuwa bado hajafikia katika sehemu ya kujimiliki yeye mwenyewe. Na siku zote mtoto zaka itolewayo na babake ndio zaka ya mtoto, maadamu mtoto bado yuko chini ya baba. Mimi nina mtoto wangu mdogo, zaka nitoayo mimi ndio yahesabiwa kwa mtoto, si kwamba mtoto wangu naye atatoa zaka, maadamu bado yuko chini yangu mimi. Sasa Luqman hakumtajia mwanawe jambo la zaka kwa sababu bado mtoto yuko chini ya baba. Kwa kuwa yuko chini ya baba, zaka kwa baba ikiwa imempasa tabaan. Ama swala yampasa huyo baba amfundishe mwanawe, na ndio maana katika ile hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule kijana mmoja katika masahaba, akamwambia anta wa maluka liabika, wewe na mali yako nyote ni milki ya babako. Kwa nini? Kwa sababu jambo la mali, zaka liko kwa mzazi, hasa ikiwa bado mtoto uko chini yake. Mzazi mmoja wa kiume Alikuwa akitumia mali ya mtoto wake wakati wa Mtume, tumia mali ya mwanawe, mtoto akasikia uchungu na mali yake, kwamba mbona baba yatumia tu bana. Akaenda akamshtaki kwa Mtume, babangu atumia mali yangu. Mtume akatumana baba aitwe. Wakati baba alipokuwa yuaja, alikuwa na mambo akijizungumzisha moyoni ya huzuni, yani yasikitika kwamba mimi alipokuwa mdogo sikuona uzito kutumia zangu. Alikuwa mgonjwa nilimtibu, alihitajia kuvaa nilimvisha, alihitajia kula nilimlisha, masomo nilimsomesha, vitabu, madawa, kila kitu nilimfanyia. Hakuna siku moja niliona uzito kwamba mimi natoa changu kwa ajili ya ubinadamu, ziatoe siatoe zake. Leo hii amekuwa yeye ana chake, mimi nimefika mahali mimi sina, namtegemea yeye. Sasa amekuwa yaona uzito mimi kutumia kitu chake. Maneno ikawa baba yampita pita katika moyo. Alipofika mbele ya Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yaseme yale uliokuwa ukiyasema moyoni wakati ukija, yaseme. Baba akawa yajaribu kukataa kataa, lakini Mtume akamwambia yaseme. Baba akasema, Rasulullah, ilikuwa ni uchungu tu kuona kwamba mimi changu sikumuonea utungu, lakini yeye leo chake akaonea uchungu. Mimi nilitumia changu kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kupata chake. Leo mimi natumia chake kwa sababu na mimi sina uwezo wa kupata changu. Nimefika umri nimeketi tu, sina kazi tena. Huyu ndio yaona uchungu, mimi nitumie chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno ya baba na hoja zake na zina nguvu, Mtume ndo akasema hilo neno, idhhab, nenda, mwambie yule mtoto nenda, yani hakuna kesi tena hapa, nenda. Fa anta wa maluka li abika, wewe na mali umilikizo nyote ni miliki ya nani? Ya babako. Siku zote mtoto huingia katika baba. Na hata ukisoma ile aya inayoeleza majumba ambayo tuweza kwenda kula, aya iliyoko katika surati Nur ambayo tulizungumza vizuri katika darsa yetu ya kuitafsiri suratu Nur, Mwenyezi Mungu alipokuwa akielezea sehemu ambazo wewe waweza kwenda kula, hakutaja nyumba ya mtoto wako kwamba waweza kwenda kula kwa mwanao, hakutaja. Ukisikiza ile aya, Mwenyezi Mungu asema laisa ala al-a'ma harajun, kipofu wa kwanza huyu hatiwi dhiki, yani hana uzito wowote. Wala ala al-a'raj harajun, kiguru pia. Wala ala al-maridhi harajun, mgonjwa. Wala ala anfusikum, wala kwenu nyinyi pia hamutiwi uzito. Antakulu min buyutikum, hamutiwi uzito mule majumbani mwenu. Hilo la kwanza, yani mtu kula kwake. Au buyuti abaikum, au kula katika nyumba ya baba zake, babake. Mimi leo nitoke nenda kula nyumbani kwa babangu, wewe utoke naenda kula kwa babangu. Mwenyezi Mungu akwambia ruhusa unayo, kale kwa babako, hakuna tatizo. Au buyuti ummahatikum, au kula katika nyumba za watoto wenu, za mama zenu. Waruhusiwa kula nyumba ya babako na waruhusiwa kula katika nyumba ya mamako, ikiwa mamako na yeye ana kwake na ana maisha yake, hata kama ameolewa na mume mwingine, waruhusiwa kwenda kula nyumbani kwa mamako. Mwenyezi Mungu alipotaja waruhusiwa kula nyumbani kwa baba, waruhusiwa kula nyumbani kwa mama, kisha hakukwambia waruhusiwa kula nyumbani kwa mtoto wako. Yaani mimi na mwanangu wa kiume ana kwake, sikuambiwa naruhusiwa kwenda kula kwake. Mwenyezi Mungu alipomtaja baba na mama akasema au buyuti ikhwanikum, au nyumba za ndugu zenu. Pia hamkatazwi, waweza kwenda kula kwa ndugu yako. Watoto hawakutajwa, imetajwa waweza kwenda kula nyumba ya baba, waweza kwenda kula nyumba ya mama. Kisha usawa ilikuwa uambiwe waweza kwenda kula nyumba ya mwanao, haikutajwa. Ikaruka kwa ndugu, waweza kwenda kula nyumba ya ndugu, waweza kula nyumba ya dadako, waweza kwenda katika kula katika nyumba ya ammi yako, wewe ni nani, ndugu yake baba, waweza kwenda kula nyumba ya shangazi, dadake baba, waweza kwenda kula nyumba ya mjomba, waweza kwenda kula nyumba ya khalati, dadake mama, vovote waweza. Nyumba ya mtoto haikutajwa. Wanazuoni wakasema kwa sababu mtoto huingia chini ya mzazi. Kwa hiyo ulipoambiwa wewe hakuna uzito kwenda kula nyumba ya babako, hakuna uzito kwenda kula nyumba ya mamako, automatic, na hakuna uzito kwenda kula nyumba ya nani? Ya mtoto wako, sababu mtoto tayari yuko chini yako tangu mwanzo.
Waweza kuenda ukale nyumbani kwa mwanao, waweza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametaja jambo la swala ni kwa sababu liko chini ya ule mzazi. Hakutaja jambo la zaka kwa sababu lau lingetajwa ingeonyesha kwamba huyu mtoto sasa yuajimiliki mwenyewe ndio yatoa zaka, wakati bado hajafikia katika mamlaka ya kujimiliki mwenyewe, bado amilikiwa na mzazi. Na ndiyo maana zaka katika aya hii haikutajwa, ikatajwa swala peke yake. Kisha ndugu zangu, kutotajwa zaka hapa si tatizo, sababu wanazuoni wanakwambia ukiichunguza swala utaipata ndani yake ina zaka. Yaani ukichunguza swala utapata ndani ya swala pia kuna zaka. Kivipi? Wewe unapokuja msikitini kuswali, jambo la kwanza umetoa wakati, time yako pale kuja mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye msikiti, Allahu Akbar, umetoa wakati wako kwa ajili ya kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dakika 10, 15 umezitoa kabisa. Unaposwali salatu tarawih umetoa takriban jisaa zima na zaidi kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sawa sawa hapa. Swala kitu cha kwanza tutatoa nini? Huo wakati wetu. Na huu wakati ndio ambao twauhitajia tuende tukafanye kazi tupate pesa. Hauwezi kwenda kufanya kazi upate pesa kama huna nini? Huna wakati. Kule kwenye kazi mpaka ukafanya ukalipwa, asili yake kwanza ulitoa wakati wako kwenye kuifanya ile kazi, ndio ukapata pesa, ukawa tajiri, ukafikia kutoa zaka. Haungefika kutoa zaka kama huna pesa, na haungepata pesa kama hutoi wakati wako kufanya kazi ili uzipate hizo nini, hizo pesa. Kwa hiyo zaka nayo pia mpaka ulipofika kutoa pia umetumia wakati wako katika kufanya kazi na kutafuta mali mpaka ukafika kutoa zaka. Kwa hiyo kwenye swala tutatoa wakati wetu. Wakati huo huo ndio ambao tulikuwa na uwezo tukautumie katika kazi tupate pesa tutoe zaka. Wakati ule ule ambao tulikuwa na uwezo kwenda kufanya kazi tupate pesa, hatukwenda kufanya kazi, tumekwenda kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakwambia ukilizingatia hilo utajua ya kwamba kule kwenye zaka ukiuchukua wakati ukaenda kumsujudia Allah ni sawa na kwamba umechukua fungu lako la zaka. Yaani wakati ule ungekwenda kufanya kazi ungepata pesa. Kwa ni sana kwamba umechukua fungu la zaka umelitoa lote wewe kwa kule kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ukiongezea zaka, hata ukatoa hutoi mali yote, ima ni rubu'ul ushri, robo ya fungu la 10, au ushr, fungu la 10 lote, lakini kisha zingine wabakia nazo. Yani mali yako waigawanya mafungu makumi. Mafungu 10 haya, lile fungu la 10 waligawanya mara 4, mmoja ndo watoa, wabakia na mafungu 9 na robo 3. Hiyo yote unao wewe bado. Au watoa fungu la 10 lote, mafungu 9 wachukua wewe, la 10 ndo watoa zaka. Hiyo bado mali unao wewe 9 nzima. Lakini wakati ule ule ulipouchukua ukaja ukautumia kwenye swala, haukumpa Mwenyezi Mungu robo ya fungu la 10, wala hukumpa fungu la 10, bali umempatia Mwenyezi Mungu muda wote. Kwa hiyo ni kana kwamba umeitoa zaka yote. Wanazuoni watuambia ingawa haikutajwa zaka, lakini ukiisimamisha swala uzuri ni sawa na kwamba wewe watoa zaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu nyingi kwa jambo kama hilo. Sasa Ibn Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema, wanha anil munkar, na ukataze mambo ya munkar. Kisha akamwambia mtoto wake, wasbir ala ma asabak, Mwanangu, subiri katika yale matatizo atakayokupata. Hapa mahali muhimu sana hapa, subiri katika yale matatizo ambayo atakupata. Wanazoona kwambia as-sabru hamlu nafsi ala tajalludi lil ahdath. Ukisikia subra, maana yake ni uichukue nafsi yako uipatie ungangari wakati unapopatwa na matatizo. Yani hili tatizo mimi limenicharaza vizuri, lakini nafsi yangu unaipatia umadhubuti, inaiweka iwe imara, iwe ngangari katika hili jambo, kwa sababu nikifanya hivi nitakuwa namridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo taarifu ya subra, hamlu nafsi ala tajalludi lil ahdath. Sasa Saidina Luqman amuhusia mwanawe subra baada ya kutaja mambo mawili, baada ya kumwambia, baada ya kutaja mambo matatu, baada ya kumwambia swali, amrisha mema, kataza maovu. Ona mambo matatu yataka subra. Swala yataka subra, wastainu bisabri waswala. Swala yataka subra. Si kila mmoja aweza kuswali swala na akaendelea. Wenyewe wakwambia likullin ila sha'wil ula harakatu walakin azizun fi rijali thabatu. Kila mmoja ataka daraja ya juu. Ama kuna asoitaka pepo hapa? Hakuna. Kila mmoja akiomba dua jannatul firdaus. Likullin ila sha'wil ula harakat, sote tujitahidi kufanya harakati harakati za kwamba tuipate hiyo jannatul firdaus. Sawa sawa, anakwambia walakin, tatizo liko wapi? Azizun fi rijali thabatu. Kutaka jannatul firdaus si shida, kufanya harakati harakati si shida, shida iko wadumu katika hizo harakati. Wanaodumu ni wachache. Wengi mtu hupatwa na morali, akaanza na morali alafu huyo akapotea. Kaza vizuri, wewe angalia hii Ramadhani tu, waonaje tulivyoanza kumi la kwanza ile Ramadhani mosi ile iloanza siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamisi. Onaje msikiti ulivyokuwa? Hutoshi. Yaani ukija msikitini watafuta nafasi hapa mpaka kule kumejaa. Swala zote tano, tarawehe ya siku ya kwanza haupati nafasi, watu wamejaa. Kisha kila siku zikisonga watu wapungua, siku zikisonga mpaka tena leo Ramadhani ya ngapi leo? 20. Ehe, sasa watu ndo wamepungua kabisa, morali hakuna tena. Darsa zetu hizi mwanzo zikianza watu tele, kisha kila siku zikisonga watu na wao wapungua, watu wapungua. Kubakia katika jambo la kheri na kudumu ndio shida. Shida si kufanya, shida utadumu kwenye kufanya. Tatizo la tusumbua wengi hapa, kufanya twafanya, kudumu ndio tatizo. Haya mambo yataka subra, mambo yataka umakinifu. Si kwamba utaamka tu wewe useme mimi yataka kwanza utulie, uwe na subra. Kuamka alfajiri si jambo dogo, si jambo dogo kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakuwezesha kila siku waipata, si jambo dogo kabisa. Wangapi ambao yawashinda? Wangapi ambao hawaiswali salatul fajri na swala zingine kadhalika? Si jambo dogo. Kwa hiyo Saidina Luqman aitaja subra baada ya kutaja swala, kuamrisha mema na kataza nini hayo maovu. Na ndio Saidina Ali katika zile nyasia zake tano ambazo mtu atakikaniwa azizingatie, mmoja alisema wasabru min ad-dini bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Subra katika dini yetu ya Uislamu, subra ni sawa na kichwa kwenye mwili wako. Vile ambavyo mwili wako una umuhimu kuwa na kichwa, bila kichwa kwisha wewe. Ndio subra katika dini. Bila subra kwisha dini yako. Sayyidina Ali anasema fakama annahu la hayata liman la ra'sa lahu fakadhalika la dina liman la sabra lahu. Kama ambavyo asona kichwa huyo hayuko hai, amekufa. Wewe huna kichwa, kichwa chako kiko pale kando. Yule mmoja asema nimelala nikaota na kifukuza kichwa changu.
Yani yeye mwenyewe akifukuza kichwa chake alikuwa akiona vipi kichwa kile pale, alafu chakimbia, alafu yeye akifukuza kile kichwa. Kuna uhai kweli? Kichwa kiko kando, wewe uko huku, kisha ukifuata kichwa chako. Hakuna uhai ikiwa kichwa hakiko kwenye mwili. Basi hivyo hivyo hakuna dini ikiwa mtu huyo hana subra. Subra ndio msingi katika misingi ya dini yetu ya Uislamu, mojawapo ni subra. Utaweza vipi kuendelea kuswali kama huna subra? Kweli kabisa, wewe namna unavyokisikia kitanda kitamu, bila subra utaweza kuinuka? Ama wafikiria yule ainukae akawahi swala huwa hakionei raha kitanda chake? Akionea raha, lakini ameamua acha nisubiri, tasubiri. Na swala zingine namna hiyo hiyo. Sasa Luqman amwambia mwanawe, wasbir ala ma asabaka, mwanangu subiri katika yale ambayo yatakupata, kwa sababu kwenye swala utapatwa na matatizo mengi. Waweza wakati mwingine ukajipata waswali na mambo haendi, waswali mambo yaharibika. Taka subra vile vile, kwa sababu mwingine aweza akasema sasa mimi naswali kila siku na mambo ndo yazidi kufungika, si bora niache tu. Endelea hivyo hivyo kuswali, subra atakaniwa hapa. Wanasema yule bwana mmoja alikuwa na zizi kubwa la mbuzi, ana zizi mbuzi wengi, mfugaji wa mbuzi. Kila kutoka msikitini adhuhuri, akirudi nyumbani kuna mbuzi amekufa. Amchukua mbuzi amzika. Waislamu hatule mfu, sio? Akifa mwenyewe ni umzike, wa ila upatilize kabla afe umchinje, ndio tutaweza kumla. Achukue mbuzi amzike. Akienda alasiri, akirudi mbuzi amekufa. Mpaka akaanza kujiuliza, mbona kila nikienda kuswali nikirudi hawa mbuzi ndio huwa amekufa? Sija kwenda msikitini mbuzi wote salama, nikienda msikitini tu nikirudi mmoja anamzika. Basi aliwazika. Na unajua katika hali kama hiyo shetani anaweza akakujia akakutia mafikra maovu, akakwambia wewe wajua kadha, acha kuswali, hii swala ndio inakutilia ukorofi. Na ukiwa na imani dhaifu waweza ukaacha kuswali, kwa sababu kila nikiswali mimi ndio naona matatizo, nisiposwali sioni. La, wasbir ala ma asabak, fanya subra. Ukiswali waweza kukuta matatizo ndio mengi, waja kuswali shilingi huna, kaswali hivyo hivyo. Wenda kuswali matatizo tele nyumbani, kaswali. Wasbir ala ma asabak. Bwana akapiga mahesabu, mbona mbuzi wafa? Lakini hakuna neno, aendelea kuswali hivyo hivyo mpaka kikabakia kibuzi kidogo kile ambacho bado chanyonya, chapiga kelele, chamtaka mamake, chasikia njaa, mama ashakufa, chapiga kelele, bwana hapati usingizi, mwenyewe ana stress zake, zizi zima limekwenda, kimebakia hicho kidogo, basi angalau lale kwa amani. Pia hakimpi amani, fujo moja kwa mbili, fujo. Basi alikiangalia kile kibuzi chaka kiambia, fanya adhabu yako wewe, tuheshimiane. Wazazi wako ilikuwa raka nne nne, hao wenda yaani kana kwamba ile swala ndio iliyowaua wazazi wako walikuwa raka nne nne, mkipiga nne yuenda mtu, mkipiga nne yuenda mwingine, wewe hata moja sikupigii, nia tu ile takbiratul ihram ile Allah, twende tayari. Hiyo tuheshimiane, sitaki kelele mimi. Subra yatakikana katika dini. Sasa Saidina Luqman amwambia mwanawe, wasbir ala ma asabak, ukishikana na sala taka subra, ukiwa waamrisha mema taka subra. Wakati mwingine pale nyumbani kwako ndipo unapopigwa vita. Wale waamrishao nyumbani waswali, hao hao ndio wakupiga vita. Ukifika nyumbani kumewekwa mavitu ya haramu, mavitu ukianza kukataza wapigwa vita. Ukikataza maovu pale nyumbani kwamba mimi huyu mtoto pengine ni dadako, huyu dada, mbona mama huyu atoka tu kila wakati, huyu hafai kutoka, huyu mimi namuona huko, wewe ndio pigwa vita. Utamuoa wewe? Utakakaa hapa fanya nini? Mwache dadako atoke, wewe ndio fanya subra hivyo hivyo. Wasbir ala ma asabaka. Katika hichi kilima cha asabaka kuna mambo mawili.
Misiba ambayo ya kujilia wewe, na wewe mwanzo ulikuwa kuna kitu umefanya. Sasa ule msiba ni kama malipo walipwa. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Kuna misiba ambayo ya kujilia wewe hujafanya lolote, imekujilia tu. Sampuli ngapi hizo? Sampuli mbili. Kuna misiba ikujiayo baada ya kwamba wewe umefanya jambo. Kuna misiba hukujia hujafanya lolote. Misiba ikujiayo haujafanya lolote, imekuja tu, ukawa mgonjwa, umekuwa na homa, kichwa hakikuachi, wasumbuliwa na tumbo, macho, sijui nini. Umefanya nini? Liku kule kuumwa ni msiba, hujafanya lolote, sijui nani wako amefariki, mara sijui kazi umefutwa. Misiba kama hii ambayo hujafanya lolote, ni Mwenyezi Mungu tu amekupa mtihani. Kusubiri katika misiba kama hii huwa ni jambo ambalo ni ujepesi kulifanya. Wajua ni mtihani Mwenyezi Mungu ameniletea, kinachotakana kwangu mimi nisubiri. Huo ni jambo jepesi kwako, kwa sababu wajua huu ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ama msiba ambao ukikujia wewe tayari ulikuwa umefanya jambo, sasa walipwa. Msiba huu huo ndo mzito. Subiri na wewe ule kigongo kama namna ulivyofanya kwa time yako, na leo tulia na wewe ufanyiziwe. Hapa ndo huwa subra yake yatakaiwe kubwa zaidi, kwa sababu kusubiri ukiadhibiwa si jambo rahisi, si jambo rahisi. Ile ya kwanza kwamba wewe hujafanya lolote ukaadhibiwa, ile rahisi. Hata Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakalotupata illa ma kataba Allahu lana. Zingatia neno lana, sio ma kataba Allahu alaina, la, zingatia neno lana. Likupatalo na hujafanya lolote huwa lina faida kwako, ndo maana ya lana. Illa ma kataba Allahu lana, manake isipokuwa lile Mungu ametuandikia kwa faida yetu ndio litakalotupata. Hapa kusubiri ni kitu chepesi, Mwenyezi Mungu amenionja, nitafanya subira. Ama pale unapokuwa umefanya kitu, subra yake ndio huwa yatakaniwa iwe kali zaidi, kwa sababu pale huwa wewe sasa na wewe wapatilizwa katika jambo lingine. Na ndio maana utaona pale tunapozisoma hadithi za Mtume, kuna maswahaba walifanya maovu. Kwa mfano, utasoma hadithi huko sahaba alikunwa tembo. Kule kunwa tembo ndio si amefanya hilo, na wakati sasa na yeye apewapo adhabu afanye subra. Subra sasa takaniwe kubwa zaidi, kwa sababu adhabu hii imekuja baada ya kwamba kuna kitu wewe umefanya. Vumilia ile adhabu sasa, weka subra zaidi. Pale tunaposoma hadithi kama hizo, sahaba huyu alikuwa tembo, usipitishe kwenye mawazo yako walikuwa waovu, ana tembo na mtume yuko. La, hawakuwa waovu abadan, walikuwa waja wema. Na kuthibitisha walikuwa waja wema ni kule kufanya subra, wakaadhibiwa kwenye miili yao na subra zao zikawa imara, wala hawakukataa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomsoma Maiz, sahaba wa Mtume aliyekuja mbele ya Mtume kujitolea ushahidi kwamba yeye amezini. Maiz, ya Rasulullah, mimi nimefanya kosa fulani. Mtume ikawa jaribu kumtoa katika topic kwa kumwekea vigezo, yani apinge lile jambo, asipigwe hadi, aseme. Mtume amwambia la'allaka qabbalta, wewe bwana, wewe umebusu busu tu, labda pengine kubusu ukaona ndo zina hiyo. Yule amwambia Mtume, la, sijabusu, nimezini. Yajishuhudia mwenyewe kwamba amefanya. Mtume akageuka upande mwingine, kama vile huyu tuachane naye, yajitolea ushahidi wa jambo zito. Bwana mjilia Mtume mbele ya uso, bado tolea ushahidi, ya Rasulullah, mimi nimefanya kitu fulani. Mtume ambia la'allaka ghamazta, labda ulimfungia fungia kijicho, kisha mwenyewe ukaona kufunga funga kijicho ndo kuzini. Mtume ambia la, sijafunga kijicho, nimefanya. Yani mwenyewe athibitisha kwamba amefanya. Unaposoma hawa masahaba usijiambie sahaba Mtume bwana amekwenda akafa. La, walikuwa waja wema. Kuwa na adabu ulimi wako, walikuwa waja wema daraja ya mwisho.
Na kuthibitisha ni waja wema ni kwamba subra zao zilikuwa kubwa. Wao wenyewe, mtu enda mbele ya Mtume amwambia Mtume, ya Rasulullah, nisimamishie mimi adhabu ya Mungu, niko tayari adhabu ya Mungu ifanywe kwenye mwili wangu. Mtume yuamrisha sahaba kama wakupigwa mijeledi yapigwa mijeledi 80 na yusubiri, au kama ni kupigwa mijeledi 100 yasubiri, au kama ni kupigwa mawe mpaka afe yasubiri apigwa mawe mpaka afe. Mawe kabisa hivi, yani mwenyewe amekwenda kujipeleka, upige mawe la kwa mpaka ufe. Kisha mtu aseme hawa walikuwa la, walikuwa waja wema daraja ya mwisho masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inshallah wote tutakwenda kuwaona peponi biidhnillahi taala. Haya mambo mengine ilikuwa ni sharti yatokee ndio tufundishwe zile hukumu. Ni kama mfano wa Nabii Adam kula lile tunda ateremshwe duniani, ilikuwa ni alile ndio tuteremshwe hapa. Sasa tungeteremshwa kwa sababu ipi nyingine? Adam ameasi amri ya Mungu? La, ilikuwa ni vile ndio tushuke ulimwenguni. Sisi makazi yetu yalikuwa tushuke hapa, tungeshuka kwa rizoni ipi? Ilikuwa lazima lile litokee tu. Sasa sahaba amefanya, usipime kwamba amefanya, la, ilikuwa kule kutulia adhabu za Mungu zikafanywa kwao. Mwanamke aje amwambia Mtume, inni hubla min zina, mimi hii mimba niloibeba ya uzinifu. Mwanamke mwenyewe amekuja kusema mimba nilobeba ni ya zinaa. Mtume baada ya kuthibitisha, mwanamke akashuhudia mwenyewe. Mtume amwambia yule mwanamke, nenda paka uzae ndo uje. Na mwanamke akaenda akakaa paka akazaa. Ndani ya roho yake kuna kitu cha muadhibu, dhamira, ajiambia mimi mpaka niadhibiwe, mpaka sheria ya Mungu itekelezwe kwangu. Huyu si mtu mwovu, huyu ni mja mwema. Amezaa, amekuja na Mtume mbele ya Mtume na mtoto, ya Rasulullah, uliniambia nikae paka nizae, nishazaa mtoto huyu hapa. Mtume amrejesha tena, nenda kanyonyeshe mpaka umalize miaka 2. Adhabu haijafanywa. Mwanamke yuenda miaka 2 amnyonyesha mtoto, aja na mtoto baada ya miaka 2, ya Rasulullah, huyu hapa mtoto uliniambia nimnyonyeshe miaka 2, nishamnyonyesha. Oh, sio waja waovu kabisa kabisa, ni waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe si tushagura nchi hapo? Mimi na wewe tungekwenda tukajisema, na lau tumejisema tukajua kumbe tupigwa mawe mpaka tufe, tungeliketi. Mangapi twafanya na tusema urongo twaficha? Sisi ndio wenye ndimi za kuwasema masahaba wa Mtume, sisi ndio wenye ndimi za kuwahukumu masahaba wa Mtume. Tuna mangapi sisi tulionayo ambayo hatuwezi kukubali, twakataa. Wao wamekubali kuthibitisha kwamba hawa ni waja wema. Mwanamke yuachukuliwa, yuawekewa adhabu ya Mwenyezi Mungu mpaka yuafa. Mtume auliza, nani atakayemchukua mtoto amlee? Sahaba ajitolea, mimi. Mwanamke aadhibiwe mpaka yuafa. Nini yote? Subra zao. Wasbir ala ma asabak, si umefanya jambo, si umezini, subiri adhabu yake. Hapo subra ndo takayo ya nguvu zaidi. Sasa si umeiba, subiri adhabu yake, hichi kiondoke. Subra takayo ya nguvu zaidi. Sasa pale unapofanya jambo, ataka subra yako ndio iwe kubwa zaidi wakati na wewe unapofanyiwa jambo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mifano katika Qur'ani kwamba mtu na yeye awe na subra wakati wake ukifika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, tuambia wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, afanyaye ovu afanyiwe ovu pia. Pale ulipofanya ovu ulifurahi, ufanyiwapo ovu subra yako iwe kubwa zaidi, kwa sababu lile ovu ufanyiwalo ni kwa sababu ya lile ovu ambalo wewe umefanya. Subra yako iwe kubwa na ivumilie, usikasirike wala usite watu wabaya. Wewe wakati wako ulifanya, subiri sasa na wewe pia ufanyie. Kuwa na subra. Amwambia mwanawe Luqman, wasbir ala ma asaba. Tumesema yanayokupata ni sampuli ngapi? Mbili. Kuna mambo misiba ya kufikia bila sababu, hujafanya chochote, Mungu amekuletea tu hizi. Kusubra yake huwa ni kitu chafanyika tukiweza. Ama msiba uliokujia baada ya jambo ulilofanya, hapa ndio subra atakaiwe kubwa, kwa sababu ni mtihani ule Mwenyezi Mungu na wewe akupa, kwamba na wewe pia uvumilie kile kile ambacho ndio Mwenyezi Mungu kwingine atuambia, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi, Mukiadhibu, adhibuni kama mulivyoadhibiwa nyinyi. Yani mtu amekuja akakukata, na wewe zamu yako mkate kama alivyokukata vile vile. Ukatwapo usisikie uchungu, ulikata mtu wewe, subra yatakani, subiri baba, na wewe fanya nini pia ukatwe, subiri, usiwe na hasira. Isipokuwa njia bora zaidi ni anayefanya baya usimlipe baya, wewe mlipe nini? Mlipe jema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Msamehe mtu, kwa sababu wakati mwingine mtu labda amekurarua hapa, wewe na wewe atakumlipizia kumrarua, waweza ukararua zaidi. Lau ungemsamehe ungepata thawabu kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kule kumrarua kwako, labda umezidisha, sasa wapata dhambi. Kusamehe ndio njia bora, na ndio maana Mwenyezi Mungu na yeye akaweka njia kwake ni kusamehe. Mangapi twamkosea Mungu, kisha Mwenyezi Mungu hutulipa msamaha badala ya kutulipa mabaya kama vile sisi tulivyomfanyia. Kusamehe ndio njia bora. Wanasema bwana mmoja alipatwa na shida, shida zimemsonga, akafikiria nani atakayenisaidia mimi? Hakuna, isipokuwa Myahudi mmoja, yule ndo nikimfuata aweza kunisaidia. Akanikopesha. Akaenda kwa yule Myahudi, bana, nimekuja kwako na kuomba unikopeshe, na matatizo kadha kadha. Yule Myahudi akamwambia, wewe hutonilipa. Bwana akamwambia, nitakulipa. Wakawavutana, hutonilipa nitakulipa, hutonilipa nitakulipa. Maanake wakati mwingine yule anayekwambia hutonilipa yuaijua yeye sababu ya kukwambia hutonilipa, labda kujua tabia zako, wewe ni mtu ukikopa hulipi, ndio maana leo yakwambia bwana wewe hutonilipa. Mtu akikataa kitu kwamba yajua kuhusu wewe. Yule alipokwenda kuazima kitabu, ameingia kwa mwenzake, akaona rumu kubwa, vitabu tele vimejaa. Akamwambia, nakuomba uniazime kitabu kimoja nikasome kisha nikuregeshe. Yule akamwambia huregeshi. Yule nitaregesha. Huregeshi. Wallahi nitaregesha. Ambia huregeshi. Wakazozana, nitaregesha, huregeshi, nitaregesha. Mwisho yule akamwambia, wewe mbona unkazana mimi siregeshi? Una wakati gani mimi siregeshi? Akamwambia, kwa sababu mimi mwenyewe hivi vyote nilikuwa na kazima, na wakati nikiazima niliwaambia wale wenyewe nitaregesha, alafu sikuregesha. Na ndio maana nina uhakika mtu mwingine akiniambia niazime, na yeye pia hatafanya nini? Hataregesha. Sina shaka. Sababu mimi mwenyewe vote hivi kwa kuazima na sijaregesha. Wewe utaregesha wapi? Sasa ingine pale mtu akataa hapo ajua kitu, huyu Myahudi amwambia yule bwana hutonilipa. Yule bwana anambia nitakulipa. Yule Myahudi akamwambia kama ni kweli tuweke tarehe, asawa tarehe fulani tutakuwa nishakuregeshea, tuseme tarehe 5 tutakuwa nishakuletea pesa zako. Yule Myahudi akamuuliza usipoleta? Bwana akamwambia wallahi taleta, hata haina usipoleta. Yule akamwambia sema wewe utakachofanya. Akamwambia nitakukata nyama katika mwili wako kilo 1. Tachukua kisu nikukate nyama kilo 1 ya kule kuchelewa kulipa. Yule bwana akamwambia sawa, nikopeshe. Ana uhakika kwamba hiyo tarehe atafanya nini? Atalipa. Akakopeshwa. Tarehe 5 ikafika, hana pesa za kwenda kulipa. Yule Myahudi akamwongezea na tarehe 6, bwana hajakuja. Akamtafuta akampata, si nilikwambia mimi we hutonilipa na ukakubali nikukate nyama, twende kwa kadhi akawe shahidi wa hili tukio, ndio nisije kushtakiwa mimi kwamba nilikukata nyama kwenye mwili wako. Twende. Wakapelekana mpaka kwa kadhi. Kadhi ni mtu ana akili, lakini kuna makadhi wana akili, kuna makadhi wengine ni hawa watangazia umwezi, hawa tangaza tu. Kenda mpaka kwa kadhi. Kadhi akamsikiliza yule, amwambia bana, nimemkopesha, tukakubaliana kwamba ikifika mwisho wa tarehe 5 hajaleta nitamkata nyama kilo 1. Kadhi akamwambia na wewe kweli unataka umkate nyama kilo 1? Akamwambia naam, ndivyo tulivyokubaliana. Akamwambia na mimi nina sharti, nitakupa kisu umkate nyama na tukiitia kwenye mezani ije kilo 1 kamili, ikipungua nitakuadhibu na ikizidi nitakuadhibu. Kwa nakupa kisu, kata kilo kamili, haikuzidi Haikupungua. Ikipungua na kuadhibu, kwa sababu itakuwa wataka tena umshike umkate mara pili asikie uchungu wa pili, wataka ukate tena utimize kilo. Na ikizidi na kuadhibu, kwa nini umezidisha na umesema kilo? Wale bwana akatulia kwanza, ha? Ambao ndio hivyo, kisu hichi hapa, fuata masharti na wewe. Ukipunguza adhabu, kwa sababu itakuwa si haijafika, wataka tena ukate ili ifike, wamtia mwenzako uchungu mara ngapi? Mara mbili. Ukizidisha adhabu, kwa nini umezidisha na umesema kilo moja? Kata kiwango kile kile. Bwana akamwambia kadhi, haiwezekani, lazima aidha nitapunguza ama tazidisha. Kadhi akamwambia basi kama wajua haiwezekani, njia nzuri ni kumsamehe ndugu yako huyu. Ndugu yako ashakudhihirishia mpaka ile siku alipokuwa ya kujibu kwa uhakika kwamba mimi hiyo tarehe nitaleta, ni kwamba ana mitego yake alikuwa ameitega, mitego ikafeli. Basi ngaa kama humsamehe basi muongeze, lakini sio ndo na wewe umekuja serious kabisa kwamba kweli utakamfanya nini, umkate nyama. Kisha ndo akamsomea aya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliposema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ukisamehe na ukaweka sulhu, malipo yako utayapata wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli misiba inayokujia baada ya wewe kufanya jambo, kama huyu mtu lau angekatwa nyama, kuna jambo amefanya, si alikopesha pesa za watu. Kwa hiyo ule msiba wa kukatwa nyama, na asubiri, sababu kwanza kuna kitu amefanya, na hiyo ndiyo subra ambayo ni nzito zaidi ambayo mtu atakaniwa awe nayo wakati amefanya kitu. Ndio maana pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu sasa, mtu akitoka akaenda kaiba, mtu akitoka akazini, akasengenya, wakati Mwenyezi Mungu ya kuadhibu, ukaanza kuona mipango ya kazi haingiliani, na ukipata kazi haidumu, riziki zimekuwa za dhiki, kila mahali kumekuwa na madeni. Subiri, kiko ulichokifanya hichi ni kigongo wapigwa kwa hili ulilolifanya. Kwa subra, usikasirike wala usitaki kukufuru. Mimi wewe mbona ukifanya huwa wafanya kwa raha zote, ukifanyiwa walalamika. Subiri zaidi. Sasa katika hali zote mbili Muislamu atakaliwa kusubiri. Aidha Mungu amekuletea mitihani tu, hujafanya lolote, subiri. Ama umefanya ulilolifanya, ndio Mungu akuletea mitihani, subiri vile vile. Nenda ukasome katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukazipate hadithi inayozungumzia wa ala thalathati alladhina khulifu. Hadithi inayozungumzia hii aya ni aya iliyoko katika Suratu Tauba, yazungumzia masahaba watatu walioadhibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mtihani mzito, lakini kuna kitu alifanya. Kwa kuwa amefanya hicho kitu, subirini na moyo wavumilivu, wakati Mungu na yeye ikiwa yawapa hukumu yake. Na naam, masahaba walivumilia na wakafaulu. Kasome asli ama sababu nuzul ya wa ala thalathati alladhina khulifu, masahaba watatu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume vilipofika vita vya Tabuk, Mtume aliamrisha masahaba wake wote wajiandae kwenda katika hivi vita. Vita vya Tabuk kidogo vilikuwa vita vizito, mpaka baadhi wanaviita ghazwatul usra, vita vizito. Vilikuja wakati mgumu, jua, hakuna mali, kadha, yani kila upande ilikuwa ni upande mzito. Mtume akawaamrisha masahaba wakati huo wajiandae na hivyo vita, kuenda huko katika mapambano hayo. Sahaba mmoja wa Mtume akiitwa Ka'b ibn Malik. Huyu sahaba yeye asema, mimi sijawahi kuacha vita vyovyote ambavyo Mtume alienda isipokuwa vita vimoja tu. Vita gani? Vita vya Tabuk. Anasema vita vya Tabuk, Mtume alipotangaza watu wajiandae, mimi nikaanza kama vile kupatwa na uvivu uvivu ule wa kibinadamu. Naona wenzangu, mara mwenzangu leo yenda kutafuta hichi, Mara mtu ya pakipaki mizigo yake katika ngamia, mwenye kutengeza kunoa upanga wake, mwenye kwenda kutafuta kadha. Asema mimi uwezo ninao, niko vizuri, sikuwa na tatizo lolote, lakini nilikuwa napatwa na kauvivu fulani, mara najiambia watu wajipanga leo, acha mimi nitajipanga kesho. Leo namuona fulani ya kufunga funga mizigo, mimi yangu nitaifunga kesho. Asema hali yangu ilikuwa ni hiyo, sina kilichonizuia mpaka ikafika ile siku watu waondoka, mimi bado natiatia uvivu uvivu, nitapanga baadaye. Mpaka mwisho watu wale waanza kwenda, nikajiambia wacha waanze kwenda, alafu mimi nitawajoin baadaye. Wale wakifika sehemu fulani, tuseme wakifika light, nitakuwa nishawafikia. Mwenyewe ajiamini kwamba, asema hali ikawa hiyo mpaka Mtume akaondoka na masahaba mpaka wakaenda. Mimi najiambia nitawapata, nikajiketia mpaka watu wakaenda, siwezi tena kwenda uwapate. Ikaangukia katika waliokosa kwenda vitani na Mtume, mmoja wao ni nani? Ni mimi, sikuenda vitani na sina sababu. Asema siku ya pili nazunguka mjini, nikaanza kusikia kitu ndani ya roho. Sasa nikaanza kusikia kiazi, sio? Yaani nikaanza kusikia uchungu. Kila nikitembea hivi nakutana na watu tu ambao wameruhusiwa na Mtume wasiende vitani, wazee. Nakutana na wengine pengine labda mtu kipofu ameruhusiwa asiende, labda mtu kiguru. Hakuna mabarobaro, ni mimi tu. Napishana na wazee, napishana na watu wenye nyudhuru, napishana na wanawake, yani mpaka nikaa nasikia vibaya, mimi nafanya nini hapa? Wanaume wenzangu wako huko, mimi niko hapa. Asema mara nikizunguka hivi nakutana na wanafiki ambao hawakwenda vitani kwa unafiki wao. Asema ile hali ikawa nasikia uchungu katika moyo wangu, lakini ndio nishapitwa kule waliko. Mtume akawauliza masahaba, kwa sababu huyu Ka'b ibn Malik ni katika masahaba ambao Mtume ameweka machoni. Mtume akauliza masahaba, madha faala Ka'b, Ka'b vipi, mbona simuoni? Yaani Mtume amelichunguza jeshi akagundua bwana fulani hayuko. Ka'b mbona simuoni? Wakasema wengine walioyasema habasahu burdau sijui wanadharu fi atifaihi kadha kadha, lakini Mtume akawa ajua kwamba Ka'b vitani hakuja. Mtume akakaa siku alizokaa huko, vita vikamalizika. Sasa yuarudi, habari ikafika mjini huku kwamba Mtume yuarudi. Ka'b asema nikaanza kufikiria, Mtume akija nitamwambia nini? Je, akija niseme urongo? Nipange pange tu, ya Rasulullah nilikuwa mgonjwa, ya Rasulullah, ama nimwambie ukweli? Sikuwa na reason mimi, uvivu tu, nifanye nini? Asema nikawa na keti najishauri mpaka Mtume akaingia. Na Mtume alikuwa na kawaida akitoka safari akiingia mjini kwanza yuanza na msikitini kabla kwenda nyumbani kwake. Akitoka safari kwanza aingia msikitini aswali, alafu ndio kama kwenda nyumbani ende baada ya kwamba ameingia msikitini. Mtume alipoingia msikitini ashafika mjini, Ka'b asema Mtume akamiminikiwa na kundi la wanafiki ambao hawakwenda katika vita. Kundi kubwa likamiminikia Mtume la mdanganya. Mtu ambaye Mtume, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nasikia vibaya. Wanafiki takriban 80 hawakwenda vita. Mimi nilikuwa nasikia homa. Mtume amwambia sawa. Yakubalia. Mimi nilikuwa siku hiyo nasikia hapa mshipa. Mtume amwambia sawa. Ah, Rasulullah, siku hiyo mtoto wangu mimi. Mtume amwambia sawa. Wanakuja na sababu za urongo urongo, na Mtume yajua hawa wananiambia urongo, na yeye sawa. Ka'b asema mimi hapo niko katika foleni na mimi nafuata mpaka nikatoe hoja zangu, na nishaamua kwenye moyo siwezi kumdanganya Mtume, nitasema ukweli, kitakachotokea na kitokea. Asema nilipofika mimi, Mtume hakusubiri nisongee, Mtume aliniambia njoo. Wakati wale wote ilikuwa mtu yuenda mpaka pale yuafika yuajieleza. Mimi nilipofika zamu yangu, Mtume hakusubiri nini, aliniambia njoo, taal. Asema nilipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitabasamia tabasamu la mwenye hasira, Tabassama tabassuma almughdab, alitabasamu tabasamu la mtu aliyokasirika. Kisha akaniuliza, ma khallafak, kipi kilichokufanya ubakie nyuma ukuja vitani? Swali la Mtume hilo sallallahu alaihi wasallam. Hebu jichukulie taswira, ni wewe uko mbele ya Mtume hapo, watetemeka kiasi gani? Namna gani una hofu? Huna sababu. Kaab akamjibu Mtume na huku ana hofu. Mtume amwambia Kaab, kipi kilichokuweka nyuma? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, wewe si mnyama wa kwenda naye vitani, ulikuwa tayari ushanunua, yani huna sababu, uko vizuri kabisa, mbona hukuja vitani? Kaab akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi lau hapa nilipo mbele yangu ingekuwa ni mtu mwingine yoyote katika watu wa kidunia ningelimdanganya. Hata ingekuwa babangu ningemdanganya, mamangu ningemdanganya, ni mtu gani yoyote angekuwa, lakini mbele yako siwezi kusema urongo wala siwezi kudanganya. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi hata kama najua utanikasirikia, ni afadhali unikasirikie, lakini nikuambie ukweli. Kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikuwa na udhuru wowote, kupe sikuwa na udhuru wowote, nilibakia tu uvivu uvivu. Maana yake ni kama kusema nini? Chochote utakachoniadhibu nacho nataka niwe na subra kali zaidi, kwa sababu aloanza kufanya nani? Ni mimi. Kwa hiyo ukiniadhibu niwe na subra, na hapo ndo subra itakayo ya nguvu, kwa sababu umeanza wewe. Kwa hiyo kuwa na subra. Ambaye Mtume, ya Rasulullah, sikuwa na udhuru wowote. Mtume akamwambia, toka nenda mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kuhusu jambo lako. Yani waliokuja kusema urongo Mtume amewakubalia wanafiki. Anayekuja kusema kadha, Mtume anambia sawa, mwingine kadha sawa. Alosema ukweli Mtume anambia mpaka Mungu atoe hukumu. Maana yake yuko kwenye adhabu tayari huyo. Sawa sawa, adhabu kwanza ya kutokubaliwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha yuwasubiri ataadhibiwa nini? Wajua hakuna adhabu ambayo yaumiza kama vile mzazi wako akwambie tutakutana kesho, hulali hiyo siku, umekosea leo, sawa yake afadhali uadhibiwe leo leo, lakini sasa kwa hiyo wewe umekwenda msikitini ukaiba viatu vya watu, si ndio? Naiba viatu vya watu, akamwambia tutakutana kesho mimi na wewe. Ule usiku huwezi kupata usingizi, hata ukaitwa kama chakula tayari, lazima sisikii njaa, wafikiria hii ni kesho, mimi ndafanywa nini? Usahaba ambaye mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu. Alipotoka watu wakaanza kumlaumu wengine, si ungesema kama wale wengine tu, ungetoa tu kijisababu, angalia wenzako, Mtume awakubalia na wanasema urongo. Wewe sahaba sema watu wakanitiatia maneno mpaka nikatamani nirudi, na nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, ile sababu nilokupa sio ati nakwambia nini, nakwambia sikuwa na reason yoyote, ninao sababu, mimi nilikuwa nasikia vibaya hiyo siku. Asema ningetamani nirudi nikabadilisha sababu, lakini nikasema la, sirudi nyuma, mimi siwezi ongea urongo, mimi ni ukweli mtupu, lolote ambalo Mtume atanihukumu nalo na anihukumu nalo. Asema nikawauliza watu, wako wengine waliongea ukweli kama mimi? Akaambiwa wako watu wawili, mmoja akiitwa Murara ibn Rabi', mwingine akiitwa Hilal ibn Umayya. Hawa watu wawili pia wameongea ukweli kama wewe, Mtume akawajibu kama wewe. Jumla ikawa kwa watu wangapi hawa? Watu watatu. Asema wallahi hakuna wakati ambao tuliishi na dhiki kama wakati huo. Tuliishi maisha ya tabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wasituzungumzishe. Hebu sikia hiyo hukumu ya Mtume, hakuna kuzungumza nao wale. Na masahaba wakiambiwa na Mtume hiyo story imeisha, ndio hivyo hivyo, hakuna kuzungumza nao, hatuzungumzi nao. Watu wakawafungia mdomo, hakuna kuzungumza nao. Asema utatoka utaenda sokoni, wamwambia mtu kitu, mtu akuangalia tu. Tumeambiwa tuzungumze na nyinyi, hatuvunje amri ya Mtume sisi. Kwa hiyo wakati mulifanya sasa, subirini na nyinyi hukumu ya Mtume. Asema watu hawakutuzungumzisha kwa zaidi ya siku 40 takriban. Asema katika sisi watu watatu Mimi kidogo ndo nilokuwa kijana kijana, huyu Ka'b bin Malik asema wakati mwingine nilikuwa nikitoka nikitembea sokoni hivyo hivyo, yani ile kibarobaro barobaro, niangalie situation imekaa vipi, kimwona mtu naweza msalimia, kimwona mtu naweza mzungumzisha, watu waniangalia hawanijibu kitu. Naweza enda msikitini kuswali jamaa na watu. Asema wakati mwingine najipeleka karibu na Mtume, na swali karibu yake, alafu Mtume akiangalia kando namwangalia kama vile Rasulullah, tuhurumie. Mtume akiwa yageuka huku mimi naangalia kando, lakini hivyo hivyo hakuna kuzungumzishwa na mtu. Wewe utaishi vipi hapa? Wewe hakuna anayekuzungumzisha, ni maisha ya dhiki. Lakini haikukoma, asema mara kukatoka amri nyingine, wake zetu hawana ruhusa ya kukaa karibu na sisi. Asema amri ilipokuja, wake ndani ya majumba wakatugura amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takriban siku kadhaa wake, yule mke mmoja akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, ama mimi mume wangu ni mtu mzima na kuomba uniruhusu nimtumikie tu, hana mtu wa kumtumikia, akitaka hichi nimfanyie hichi. Mtume akamwambia, wewe nimekuruhusu mtumikie tu, hakuna la zaidi. Wale wengine hakuna ruhusa mke kukubali kukurubiwa na mumewe. Yaani mke, mume akimtaka mke amwambie la, Mtume amesema huna ruhusa ya kunigusa wewe. Na wake wanatii amri ya Mtume. Wakati ile jambo mnakuwa mko ndani, mume aweza akamgusa mkewe na huku nje haijulikani, lakini wake wanasema Mtume ameamrisha hivyo ndio itakuwa, huwezi kunikurubia. Kaaba asema, nikamwambia mke wangu, hayo umesikia amri ya Mtume, rudi kwenu. Mke na kwao wote wafuata amri ya Mtume. Asema tuliishi katika hali hiyo mpaka tukatamani ardhi ipasuke itumeze. Dhiki tunayoisikia, adhabu tunayoipitia, lakini subra yako pia atakaniwa nayo hapo iwe ya nguvu zaidi. Ikiwa umefanya kitu sasa walipwa, subiri. Na naam, walisubiri mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziteremsha hizo aya katika Suratu Tauba, wa ala thalathati, kuhusu wale watu watatu ambao ndo hao alladhina khulifu hatta idha dhaqat alaihim al-ardu, ardhi kwao ikawa ya dhiki, bima raubat, ardhi pana, lakini wakawa na ardhi ndogo. Tena ule Kaaba alipatwa na mtihani mkubwa zaidi, wakati Mtume ameamrisha masahaba asimzungumzishe, habari ilisambaa mpaka miji mingine. Kuna mfalme wa nchi moja huko akaandika barua. Kaab mwenyewe uko zake mjini ajitembelea, watu wasikizia hiyo adhabu wanaopata, au na mtu anakuja na barua, wewe ndio Kaab, ndio mimi, barua yako hii inatoka kwa mfalme wa mji fulani, wa nchi fulani. Nasema nilipofunga kuisoma barua, yasema habari tumezipata kwamba huko uliko wewe umetengwa, njoo huko sisi tutakupokea na tutakukirimu. Kama vile leo mtu ambaye alikuwa hata dini haijui akiritadi kule anakokwenda, ushaona vile ambapopokewa na nini, huyu amekuja huku, hakuna lolote. Kaaba asema mwenyewe niko kwenye mtihani, ile barua kunijia ni mtihani mwingine pale pale, asema nikaitia kwenye moto. Maanake ukiketi nao hivi shetani anaweza akakuingia. Angalia Mtume Muhammad anafuatesa watu hawataka nyinyi wafalme tena, kenda kule enda kwa wizara wewe, dunia ndio hiyo ishakufungukia chansi hiyo, shetani akuingia ingia, sema nikaichome ile mbali. Walisubiri wakasubiri wakasubiri mpaka zikashuka aya hizi. Kaaba asema niko juu ya sakafu ya nyumba yangu, mara nasikia sauti ya mtu yuaja mbio, abshir abshir, yaka chukua habari njema, kumeshuka aya za kadha kadha. Ikageuka wao ndo wakawa watu wakubwa, kila apitapo watu wakumbatia, kaa pole, ulikuwa kwenye mtihani nzito, lakini subra yako leo hii mumetajwa katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu amewakubalia toba yenu. Wale waliomdanganya danganya Mtume, sasa wao ndo chuma chao bado kiko motoni. Hawa watatu ambao wamefanya subra, wao ndio ambao Qur'ani imeshuka ikawasafisha. Mwenyezi Mungu akasema thumma taba Allahu alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipande wasbir ala ma asabak, subiri katika yale yanayokupata. Tumesema kipande hichi kimekuja baada ya mambo matatu, baada ya kwamba amemwamrisha mwanawe swala, Kuamrisha mema na kukataza maovu, ndo akamwamrisha subra, kumaanisha kwamba haya mambo matatu yahitajia mtu awe na nini? Awe na subra. Lakini pia subra kubwa zaidi ni pale unapofanya jambo sasa wapewa adhabu kwa jambo lile, watakaniwa uwe na subra zaidi, kwa sababu wewe ndiye uliyeanza kumkosea Mwenyezi Mungu ama kuwakosea watu. Ndugu zangu Waislamu, subra twaweza tukaitia katika ile hadithi ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Subra twaweza tukaitia katika hii hadithi katika kipande cha mwisho, fa in lam yastati' fa biqalbihi. Kivipi? Tumesema ukiona jambo la munkar lafanyika mahali, kama waweza kutumia mkono kuondoa ule munkar, tumia mkono. Hauwezi, waweza kutumia ulimi, tumia ulimi. Hauwezi kutumia moyo, tumia. Hapa kwenye kutumia moyo, hapa pataka subra sana. Wajua hakuna kitu chepesi kama kuzuia munkar kwa mkono. Rahisi tu kuzuia munkar kwa mkono, kumpiga mtu, acha staki, ukashika ukakatakata. Hakuna kitu chepesi kama kuzuia munkar kwa ulimi. Umemwambia bana, hivyo unavyofanya sivyo. Ama kwa moyo ndio ngumu zaidi, ingawaje watu huona kwa moyo ndio nyepesi zaidi, kwa moyo ndio ngumu. Umeshindwa kutumia mkono, umeshindwa kutumia ulimi, zuia munkar kwa moyo. Wauzuia vipi munkar kwa moyo? Nataka tutaje hii namna ya kuzuia munkar kwa moyo, tuitie kwenye subra. Kuzuia munkar kwa moyo maana yake ni yule anayefanya munkar hawezi kutumia mkono, sio? Wala hawezi kutumia ulimi, sio? Ilobaki ni moyo. Kutumia moyo maana yake ni umgure, umkate, ukae mbali naye, usimkurubie mpaka aifeel kwamba mimi kuna kitu nimefanya, ndio maana yule yaniketi kando, ndio maana yule yanitenga. Ndio kwa moyo. Haitakuwa haina maana yoyote ati wachukia kwa moyo anaoyafanya, lakini wakaa naye mapiga story chalafu asema siwezi kutumia mkono kumkataza yule mimi, wala siwezi kutumia ulimi wangu kumkataza, moyoni nachukia, mimi sipendi unavyofanya wewe, alafu njoo tupige story. Sasa upendi vipi? Kule kuketi mukala pamoja, kule kuketi mkapiga story pamoja, ni kwamba wamwambia lile alifanyalo kwenye moyo walipenda, wala hulichukii. Wewe huoni leo waovu ambao hukashifiwa watu hurudi wakakaa nao, fulani wallahi tena mlevi. Umeshindwa kutumia mkono, aache ulevi. Umeshindwa kutumia ulimi, aache ulevi. So umebaki moyo. Moyo kuutumia ni umkate. Usikae naye, usiongee naye, usimuulize wala usimshughulikie mpaka mwenyewe aone mimi kukatwa na huyu ni kwa kule kunwa tembo kwangu, kuzuia kutumia mkono ameshindwa, kutumia ulimi ameshindwa, ndio maana amenikata. Kutakuwa na maana gani wewe umedai kwamba wachukia kwenye moyo, yeye akinwa tembo, lakini bado mko hivi, wachukia vipi? Sasa subra yaingiaje hapa? Subra yaingia kwamba wakati mwingine anayefanya hicho kitu ni mtu wako wa karibu, labda anayefanya ni binti yako, ndio ambaye hutoka usiku akaenda akajiuza akarudi, mkono huwezi kutumia tena, nini ulimi huwezi kutumia, umebakia kuchukia kwenye moyo. Kuchukia kwenye moyo, kuukataza ule munkar wake ni umkate. Kumkata binti yako kwa taka subra, kutaki subra, taka subra. Kuchukia kwenye moyo yale afanyayo ni umkate. Hapa sitaki kukuona, hapa sitaki ule, sitaki unite tena baba, kadha kadha, mpaka utakapoyaacha hayo, kila kitu kitarudi sawa. Maadamu waendelea, mimi na wewe tusiulizane kitu. Uwe na subra katika huo msimamo. Wangapi utamsikia mtu aenda kushtaki, mtoto wangu mimi amenifika hapa kooni, mpeleke polisi. Akila kichapo siku mbili tatu ataacha. Wataka subra hapo, inshallah, inshallah.
Hakupelekwe mtu, mtoto bado amsumbua vile vile, kwa sababu kule kuchukia kwa moyo si imefika mahali ayafanyao huwezi kumkanya, wachukia kwenye moyo. Kuchukia kwa moyo ni nzito, yataka uwe na subra, kwa sababu wafanya action, kwa sababu watumia nguvu za kumuonesha yule mtu kwa vitendo kwamba moyo wangu unalolifanya wewe hauridhiki nalo kabisa. Na ndio hapo watakikaniwa uwe na msimamo katika lile unalolisema, ili yule mtu aweze kurudi nyuma katika yale ambayo ayafanya. Kwa hiyo subra yatakikana mpaka katika kukataza jambo, takaniwa pia uwe na subra katika kulikataza. Kwa sababu gani? Yaweza ikawa unayemkataza ni mtu ambaye ni kipenzi chako kabisa. Kwa hiyo anamwambia mtoto wake, aqimi salata, kijana changu simamisha swala, waamur bil ma'rufi, amrisha mema, wanha anil munkar, kataza maovu. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hilo ni katika mambo yenye kuazimiwa ni katika mambo yenye kuazimiwa kwa sababu ya ule ulazima wake. Inshallah taala tukome katika kipande hichi, kesho tukija tuanze hapa hapa, inna dhalika min azmil umur, tuikamilishe hii aya kwa sababu yako ya kuyazungumza katika hichi kipande cha inna dhalika min azmil umur, kwa sababu tumezoea baadhi ya sehemu katika Qur'ani tutapata inna dhalika la min azmil umur, kuna lam hapa tumepata lam hakuna. Tuweze angalau kuangalia ni ipi faida ikiwa lam hakuna kama hapa min azmi al-umur, na ni ipi faida ikiwa lam iko kama inna dhalika la min azmi al-umur, kisha tuweze kuendelea mbele inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'a ahli al-qutr untha wa dhakar برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.